Kwa hivyo wakati nimerudi hapa kwa sababu siku ile nilikuwa naleta Cherab sub county, mliniambia kwamba matatizo ya stima ilikuwa mingi hapa, na kama mnavyojua tuko na project hapa Merti ya kuweka stima mji wetu wa Merti. Leo asubuhi tumepitia hapo pamoja na hao viongozi wetu, tumeangalia hiyo project. Nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo project ya kuweka stima iko 95%, imebaki kitu kidogo sana, na tumeamrisha contractor amalizie ile kazi imebaki katika chini ya muda wa siku 30 kutoka leo. Baada ya hiyo siku 30 tutapanga siku ambaye rais atakuja kufungua hii project yetu ya Merti. Mungetaka rais atembee hapa? Rais William Ruto atembee hapa? Atembee asitembee? Akuja atutembelee hapa Merti? Wacha nione wale wanakaribisha rais hapa kufungua hiyo mradi ikiwa ready. Niseme ya kwamba stima ni muhimu sana katika kuleta maendeleo ya taifa, na hii serikali ambayo inaongozwa na William Ruto, sisi tunaamini ya kwamba ili uchumi wa Kenya upate nguvu, ni lazima tuweze kuleta maendeleo mashinani, ile tunaita bottom up economic transformation. Lazima maendeleo yaanze mashinani, na kuna mambo mawili matatu ambayo yanaleta maendeleo mashinani. Moja ni stima, ya pili ni barabara, ya tatu ni maji. Na kwetu hapa Isiolo, jambo la nne ni mambo ya usalama. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hivyo maneno ya usalama, mnajua tumekazana naye, na hata ile shida bado imebaki, tutang'ang'ana nayo tuhakikishe ya kwamba Isiolo yetu na Kenya nzima imekuwa salama, wananchi wamepata usalama wa kutosha, magaidi wasiwe wanahangaisha wananchi kila siku. Vile vile mambo ya barabara, unajua ya kwamba serikali zote ambazo zimekuwa mamlakani, hii Northern Kenya ni kama ilikuwa imetelekezwa, imeachiliwa. Northern part of Kenya ilikuwa imeachiliwa, imetelekezwa, lakini sasa tumesema ya kwamba lazima tuunganishe kaskazini mwa Kenya na sehemu zile zingine za Kenya, kwa sababu nchi yetu ni moja na hatuwezi kuwa na nchi sehemu mbili. Sehemu moja iko na barabara za lami, lakini sehemu ya pili haina barabara za lami. Unajua tumekuwa na lami ambayo imeenda mpaka Isiolo Town, ikapita ikaenda mpaka Moyale kupitia Marsabit, ambaye ilijengwa wakati wa Rais Kibaki na ikamaliziwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hii serikali ya William Ruto ndio itajenga kilomita mingi zaidi ya lami katika Isiolo na Northern Kenya, na hiyo project imeanza, sio ati tunasema itaanza, imeanza. Tunaunganisha mji wa Isiolo na lami ambayo itaenda mpaka mji wa Mandera, na ndio ulisikia rais akitaja hiyo barabara na imesha anza, na mimi nitarudi hapa next week, mimi narudi hapa kuangalia progress ama mahali ujenzi wa hiyo barabara imefika. Hiyo barabara iko na sehemu 11 na contractor 7 ambao sasa wameanza kazi. 7 contractors, 11 sections of that road, kwa sababu ni barabara ya kilomita Na haiwezi ipatiwa contractor moja. Akipatiwa moja ataishi hapo miaka 20. So tumeharakisha tukaigawa section 11, contractor 7. Contractor mwingine ako na section 1, mwingine section 2. Kwa hivyo mimi nimefika hapa leo kuwaambia kwamba tunaendelea vile vile kusaidia wanabiashara wapate masoko. Najua hapa Isiolo South kuna ile soko ya Kina, na hapa Merti sijui kwa nini tusijenge soko hapa. Kwa hivyo nikirudi Nairobi naenda kutafuta pesa ya kujenga soko hii ya Merti. Tuna program nyingi. Najua kule Isiolo Town tuko na program ya affordable housing. Tuko pia na program ya soko ya Kina, hiyo nimesema. Tuko na program ya kujengea watoto wetu hostels, wale wa KMTC Isiolo na vile vile wa Garbatula, ile TVET ya Garbatula. Na Merti hapa, kuna TVET hapa? Kuna TVET hapa? Aishwa? Iko TVET hapa? Mimi natangaza, wewe PS, wale wako hapa, mwambie mwenzenu wa market ule Hinga, nimeamuru sisi kama serikali tuweke hostels ya TVET ya hapa Merti. Tujenge tusijenge? Tujenge watoto wetu mahali ya kukaa, wawache kutoka mbali wakitembea kwa miguu. Kwa hivyo hiyo soko itaanza kujengwa, ngojeni tu kidogo, mtaona advertisement kwa gazeti, kwa sababu leo Deputy President amekanyaga Merti, kwani nimekuja tu bure? Si kuna sababu eh? Na mnajua hii dunia yote ni rais na deputy. Sasa na rais ndiye amenituma hapa na ameniambia ile kitu haiko Desemba itakuwa. Tuendelee na hiyo barabara, tujenge masoko, tujenge hostels ya watoto wetu, tuweke hiyo lami ya kimataifa ya 750 kilomita ambayo 200 kilomita itakuwa hapa kwetu Isiolo. Tuendelee na ile program zote ambazo tuko nazo, hata ya kutafutia nyinyi maji ya kutosha na usalama wa kutosha. Kwa hivyo that is what we bring to you today. Hatujakuja hapa kuongea maneno ya siasa. Kuna watu wamezoea kuchosha wananchi na maneno ya bure ya siasa na uchochezi, na tunawaambia kwamba sasa hivi sio wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni utafika huko mbele, Mungu akitujalia huko 2027. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kazi, na sisi wana Kenya Kwanza tukiongozwa na William Ruto tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. Kazi kwanza, kazi kwanza, Mnakubaliana na mimi?
Siasa baadaye.
Wacha nione wale wanakubaliana na mimi na hiyo maneno. Kwa hiyo nimeshukuru sana